Asifiwe na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa neema yake na kibali chake ambayo amenipa. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya babangu wa kiroho Askofu Akemis. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dathan Haule Maboya. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya msaidizi wangu Lazaro Wit. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki wanaonifuatilia mtandaoni, walioko Tanzania, mikoa yote, walioko bara la Afrika Mashariki, walioko bara la Afrika, walioko dunia mzima, bara la Ulaya, nchi zote dunia mzima. Nasema wote mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Basi siku ya leo nina ujumbe ambayo naenda kuzungumzia ambao Mungu amenipa juu ya serikali ya Kenya. Ni onyo. Mungu ameniambia ilikuwa ni tarehe 19, ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2023. Ilikuwa wakati wa mchana hivi nikiwa kwenye ibada, nikiwa ibadani. Sasa Mungu akaniambia jambo moja, niweze kuonya serikali ya Kenya, serikali ya Kenya, serikali ya Kenya, niweze kuonya kwamba hicho mnachokifanya si nzuri. Na jambo hili ambao Mungu alikuwa ananiambia, ameniambia niuonye serikali ya Kenya, uache utoto, acheni utoto, acha utoto, kwa sababu serikali ndiyo inayopatanisha watu. Serikali ndiyo inapatanisha taifa, watu waishi kwa amani, watu waweze kuenda kwa pamoja na watu waende kwa nia moja na kushughulikia taifa na kuijenga taifa na maendeleo yaweze kwenda. Lakini hii serikali ya Kenya ina mambo ya kitoto, ina mambo ya kitoto. Ndivyo ninavyozungumzia, kwa sababu Mungu ndiye aliyeniambia niweze kuonya. Kwa sababu kila siku mnainukana hapo, mnatukanana matusi, mnatukanana kila siku, mnatukanana matusi ambayo haina maana. Kwa hiyo Mungu, hizo matusi haisaidii kitu, hainui taifa. Matusi mnasimama kila siku mnatukanana. Alafu cha ajabu unakuta hapa wanainuka wanasema eti wanamjua Mungu. Biblia inasema, acha nisome kitabu ile cha Mathayo 5 mstari wa 9, anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi, heri wapatanishi, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Lakini mnakuwa mnawachonganisha, mnachonganisha watu. Mnakuta hapo watu wanainuka hivyo wanatukanana majukwaa hapo, kila siku watu wanatukanana, na mnaona hali ilivyo, njaa, hamna mvua, watu wanakufa kwa njaa, mifugo zimeisha, alafu mnainuka hapo mnatukanana. Hiyo kama sio utoto hiyo. Serikali ya Kenya jirekebishe, wache mambo ya kitoto. Kama ni Mungu, mtafuteni Mungu kwa pamoja, mshikamaneni. Alafu hapo mnasema mnajua Mungu. Ewe serikali ya Kenya, jirekebishe, jirekebishe, jirekebishe. Acha mambo haya ya kitoto. Acheni kutukanana, watu wazima, watu wakubwa hapo mnatukanana. Hiyo haiwezi kuleta maendeleo. Matusi haiwezi kuleta maendeleo. Watu kama ni kuonyana, lakini sio maswala mnaenda mnasimama majukwani, kila mtu anasimama anatoa matusi kwa sababu anajua kuongea, anatukana ovyo ovyo. Hiyo haiwezi kuleta maendeleo. Hiyo mnasababisha watu wa chini waendelee kuteseka. Hiyo mnasababisha hata mvua isinyeshe. Hiyo ndio inasababisha ukame isidi kujaa katika nchi. Maana hiyo ni uovu. Hiyo ni uovu. Hiyo ni uovu. Jirekebishe wewe serikali ya Kenya. Sikia neno hili. Katika jina la Yesu Kristo, mjirekebishe. Ewe rais wa Kenya na makamu wake na serikali yake yote, na kuonya kwa jina la Yesu Kristo, mjirekebishe. Jirekebishe. Acheni tabia ya uchonganishi. Acheni tabia ya kutukanana. Acheni tabia ya kutukana. Tengeneza. Biblia inasema msilipishe baya kwa baya. Kama umeshafanywa baya, kama kuna mtu amekufanyia wewe, inachotakiwa uangalie kwamba watu, wewe serikali angalia kwamba watu wote wanakuangalia, lakini wewe unasimama ni kutukana, ni kutukanana tu. Jirekebishe katika jina la Yesu Kristo. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Mungu ayambia serikali ya Kenya.
Katika jina la Yesu Kristo. Amen.